Munapokelewa mara tena katika kipindi chetu cha neno la Mungu. Mungu abariki wote ambao tayari wako pamoja nasi. Ninajua kwamba siku ya leo hautaijutia kuwa pamoja na sisi katika kipindi cha neno la Mungu. Kama vile umeona ujumbe wetu, mada ambayo tutaiongelea, kichwa cha neno kinasema no revenge, hakuna kisasi, hapana kulipiza kisasi. Muda uliopita tuliongelea sana kuhusu neno kuwa na kinyongo. Tuliongea sana habari za kuwa na kinyongo moyoni, na tulisema hasira haitimize mapenzi ya Mungu. Kama waenda mbingu, tusiwe na kinyongo. Mtu ambaye anajijua ana kinyongo moyoni, ondoa ikiwa unataka Mungu akubariki. Kinyongo kile kinakuja kama hasira, lakini kinapokawia, hasira ile inapodumu moyoni ndipo inakuwa kinyongo, na hicho kinyongo kinakusukuma kulipiza kisasi. Watu wengi wanaweka moyoni muda mwingi, na kama hajalipiza kisasi hawezi kupumzika. Sasa hapo ndio tutakuwa tukiongelea neno kisasi. Tulisema neno kinyongo ambayo tuliita hasira ambayo inapitiliza, inakuja kwa hasira na inabaki moyoni, na unabaki mwenye kukania mpaka utimize tu au mpaka ulipishe. Unapolipiza kisasi ndio unasema hapa ninarizika. Tulikuja na neno lile tukaambia watoto wa Mungu waenda mbingu, tuondoe kinyongo moyoni. Haijatosha kuhudumia vizuri, haijatosha kukawa kanisani, haijatosha kuwa gisi ulivyo. Kama wewe una kinyongo moyoni, bado una deni na Mungu na unajifungia mlango wa mbinguni, sababu ule ni mzigo, na usipoutua mbingu ya Mungu hauwezi kanyanga. Nini naweza kusaidia kuondoa kinyongo kile? Ni kuachilia na kusamehe, na ile itakufungua, na utakapofunguka itakurudishia furaha ya wokovu, itakupa nguvu za maombi na itakupa amani ya roho. Neno letu kubwa tulikuwa tukisoma vesi tulitoa katika kitabu cha Walawi 19:18. Saa hizi tena tutaenda na neno kisasi. Usilipize kisasi. Watoto wa Mungu ambao wamefundishwa neno, wamevunjwa na Roho Mtakatifu, hawapashwe kujilipizia kisasi. Tuombe Mungu. Mtakatifu Mungu Baba yetu na mfalme wetu, ni muda mzuri mno kuchangia neno la uzima. Ninakualika usinipite. Ninakuomba unitakase, nikiwa na moyo wa shukrani kwa mema yote umefanya maisha yangu. Babangu, ninakuita uwe nami, uniongoze na ubariki kila ambaye atasikia neno hili mwanzo hadi mwisho. Ukeshe, upambane na hewa zote ambazo zinaweza kuinuka kwa kuzuru kazi hii kufanyika. Kwa uwezo wa jina la Yesu, miujiza zitafuatana na waaminio. Kumbe atakayeamini kwamba neno hili linaweza kubadilisha maisha yake na apokee muujiza wake kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akusaidie, na tena Mungu akutembelee, Mungu akuzungumuze, Mungu afanye kitu maisha yako, nawe utakuwa mwenye heri na mwenye kufanikiwa. Tusikilize wimbo mdogo huu na kisha tuendelee na neno la Mungu.
Siwezi sahau mahali ulikonitoa Baba. Naweza sahau kila kitu, lakini siwezi sahau mahali ulikonitoa Baba. Umbali huu umenitoa.
Mungu akubariki. Kumbuka Mungu alikokutoa kusudi uachilie. Kumbuka yale Mungu amefanya maisha yako kusudi usamehe. Kumbuka wewe ulisamehewa deni kubwa, na wewe usamehe lile ndogo ambalo unalo. Lisinge kuletea ile uchungu moyoni, ile kinyongo hicho ambacho tuliita kwa Kiswahili kingine nongo. Hicho kinyongo unacho, unasikia kama iko na panda moyoni mwako kama sekuseku. Achilia upokee kubarikiwa. Amen. Achilia ubarikiwe. Neno la Mungu linatuambia tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote na utakatifu, ambao pasipo utakatifu ule hakuna yule atakayemuona Mungu. Sasa utakatifu utaupataje? Hautaupata kwa sala ndefu, hautaupata kwa mafungo. Utakatifu utaupata kwa kukubali kuvunjwa na neno la uzima. Leo tunaongelea neno kisasi.
Kama wewe unaweka kinyongo moyoni, kinyongo kile kinakusukuma kulipiza kisasi. Maana muda wote unaweka lile jambo ambayo Wafaransa wanaita rancune, grudge. Wakati unaweka ile kinyongo moyoni, unajua kila mara unakania, kila mara unachukua mpango, kama haujalipiza haujapumzika. Na shetani naye anakuja nyuma ya mpango ule ili akusaidie kutimiza, na unapotimiza unaharibu maisha yako yote. Tazama watu wengi ambao wameharibu maisha yao, na tuligusia wengi hali nyingi. Tulisema hata wengi walifikia kuachana kindoa, sababu mmoja aliwekea mwingine kinyongo, akasema tutakapofanikiwa tu, tutakapotoka, tutakapokuwa hivi, mimi sitaendelea na wewe, sababu inabidi na mimi nikulipishe. Wako wengi walifikia mauaji sababu alishindwa kusamehe na akasema lazima tu, kama sijalipisha sitapumzikaka. Na watu wengi kwa kuwa waliishi maisha magumu, wana vidonda vya ndani. Ile vidonda kama hautaviachilia, kesho vitatoa busa, na ile busa itakusukuma kwa kifo, na ile kifo itakuwa ni kifo cha roho yako, na unapokufa roho unakufa ganzi kabisa, jehanamu inakusubiri. Ikiwa neno hili linakuja, linakusaidia kijamii, linakusaidia kiroho, linakusaidia pia kimwili. Itakusaidia kuepuka magonjwa za moyo. Huu ugonjwa wa moyo unakuja pia kwa watu wengine sababu wana huzuni moyoni. Kiroho watu wengi wamejifungia njia kupata amani ya roho. Sababu gani? Wana kinyongo, wanakusudia au wanapanga kitu kibaya. Kijamii, watu wengi wamekosa furaha ya kuishi na wengine sababu tu wana mpango mubaya, wana kinyongo moyoni, na kama bado unaiweka ile itakupeleka mahali pabaya, au ujiue au uue, au ufunge au ufungwe. Kumbe achilia, jitafutie amani. Kuingia kanisani sana, kufanya huduma kanisani, usipojua jinsi gani ya kujitunza mwenyewe utaumia. Usishangae kuona hata na wengine ni wahudumu. Nasema wengine, sio wote, wengine ni watumishi, lakini yeye anajua kwamba aliyemkosea mpaka atamuoneshaka. Hata amupite njiani, jambo mtumishi wa Mungu hawezi hata kumjibu, anajua kwamba ni wewe usinisalimi yake juu ulitoka kanisani kwangu. Anakuwekea kinyongo, wewe usinisemeshe kwa kuwa wewe ulifanyaka hivi. Sasa mtumishi wa Mungu, itakuwa hasara sana ikiwa hautaondoa hicho kinyongo moyoni. Unataka huduma yako iendelee, ondoa kinyongo moyoni ili usifikie kujilipizia kisasi. Na unapolipiza kisasi, hukumu wa Mungu huko. Mungu hamupi mtu mamlaka ya kuhukumu mwingine. Mungu hamupi mwanadamu yeyote mamlaka ya kulipiza kisasi. Hakimu wa mataifa yote ni Mungu pekee. Nitaenda kuonesha nafasi Mungu anaruhusu wanasheria wapane sheria, wapane haki kwa mujibu wa haki, kwa mujibu wa sheria, wapane haki kwa mujibu wa sheria. Tusome neno la Mungu. Tunasoma kitabu cha Mathayo 5:38 tunaenda mpaka 45. Lakini nisome hata mistari miwili tu. Ninaposoma pale ninajua na ninaamini ile mistari na wote endelea mpaka kufika chini. Kumbe jitolee tena tusome pale Mathayo. Ninasoma katika lugha ya Kifaransa na wewe utasoma lugha yako. Le livre de Matthieu chapitre 5 verset 38. The book of Matthew chapter 5 verse 35. Vous avez appris qu'il a été dit, œil pour œil et dent pour dent. Mais moi, je vous dis de ne pas résister au méchant. Si quelqu'un te frappe sur la joue droite, présente-lui aussi l'autre. Si quelqu'un veut plaider contre toi et prendre ta tunique, laisse-lui encore ton manteau. Si quelqu'un te force à faire un mille Fais-en deux avec lui. Donc, non, donne à celui qui te demande et ne te détourne pas de celui qui veut emprunter de toi. Vous avez appris qu'il a été dit, tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. Mais moi, je vous dis, aimez vos ennemis. Bénissez ceux qui vous maudissent. Faites du bien à ceux qui vous haïssent et priez pour ceux qui vous maltraitent et qui vous persécutent. Amen. Ni kwamba Yesu mwenyewe wanamletea habari za kisasi. Wanamletea habari hizi kwa kumpima wasikie naye atasema nini. Mpendwa, ikiwa agano la kale halikukuwa na udhaifu fulani, agano jipya halikukuwa na sababu ya kuwa. Hii agano jipya limekuja kwetu kukamilisha, limekuja kwetu kuongezea na kuweka mwangaza mahali ambapo palikuwa hapaeleweki, ambapo pangetupeleka kwenda hukumuni, ambapo pangetupeleka kwenda kuangamia sote na kupotea au kumalizana. Amen. Kuna sheria zingine hizi ambazo Musa alipewa kwa ugumu au kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya taifa la Israeli. Sasa wanamuuliza Yesu, tufanye nini? Yesu akawaambia, mumesikia kwamba imeandikwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi ninawaambia msilipize kisasi, muwasamehe wanaowakosea. Mtu akikupiga kwenye chafu la kulia, umgeuzie chafu la kushoto, mwambie piga na hapa. Ile ni vigumu. Neno la Mungu linatuhusu sisi wote. Hakuna ambaye yuko juu ya neno. Na wewe kama uko mhubiri wa neno la Mungu, hata ungekuwa na watu milioni wanakaa wakikusikiliza, hauko juu ya neno. Rais wa nchi, hata wewe ni rais wa nchi, umeapa kwamba wewe utatekeleza katiba ya nchi, lakini hauko juu ya katiba ya nchi, na wewe ukikosa utahukumiwa kwa mujibu wa katiba na sheria iliyomo ndani. Na ndiyo maana Mungu ni zaidi ya kuitwa Mungu. Mungu ni neno, yeye ndiye neno, na ni yeye pekee ndiye atahukumu mataifa. Huyu neno hana aliye juu yake, yeye ndiye neno, yeye ndiye Mungu, yeye ndiye Yesu Kristo, yeye ndiye Bwana, yeye ndiye mfalme wa wafalme, yeye ndiye neno. Na hili neno ndiyo katiba ya ulimwengu mzima na katiba ya mbinguni. Na ndiyo maana kitabu au vitabu vitafunguliwa. Kitabu cha hukumu kitakachofunguliwa kitakukumbusha yaliyoandikwa. Na wanapokumbusha yaliyoandikwa, kila mtu atajiona, kila mtu atajihisi, kila mtu atajihukumu mwenyewe. Yaliandikwa. Na kama kitabu hiki kimeandikwa, ni ili sisi tuheshimu sheria ya Mungu, sisi na vizazi vijavyo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29, neno la Mungu linatuambia mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu, lakini yaliyofichwa ni siri ya Mungu pekee, ili tumuogope. Kama tunajua wametukataza kulipisha kisasi, usijilipizie. Imeandikwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Wewe ambaye unakania ungali unatembea na amri ya Musa, unashindwa kutembea na amri ya Kristo Yesu ambaye aliyenena na Musa, na ni yeye tena ndiye alikuja asaidie watu wake kugundua ukweli, kutafuta msamaha, maana yeye amekuja na injili ya neema na msamaha wa dhambi. Amen. Mimi siwaambie mupige. Mtu akikunyang'anya koti, mwachie na joho. Mtu akikwambia, akikukimbiza maili moja, umupe na ingine maili ingine, ziwe mbili. Hii ni habari itaenda kukugusa au kukushitua moyoni, ukijiuliza, je, hii inawezekana? Inawezekana, lakini inabidi uelewe neno la Mungu.
Mtumishi au Mkristo, mtu yeyote aliyeokoka tunamjua kwa neno msamaha, hatumjue sana kwa neno huduma. Mtu aliyeokoka tunamjua kwa mwenendo, hatumjui sana kwa sauti ya huduma au kwa miujiza au kipaji. Tunamjua kwa mwenendo mtu aliyeokoka. Amen. Maana la Mungu kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13, nijapo sema kwa lugha ya wamalaika, kama sina upendo nafanya kazi bure. Hata niseme kwa lugha za mbinguni, hata nihubiri watu waokoke, kama sina upendo kazi bure. Na wako wengi watakaofanya kazi bure. Yeye anahudumia, upendo wake ni juu ya au nyuma ya hela. Upendo wake ni nyuma ya heshima, ni nyuma ya cheo, ni nyuma ya sifa zake. Sasa nijapo sema kwa lugha za wamalaika, nikiwa na vipaji vyote, kama sina kipaji juu ya vipaji vyote upendo. Mungu ni upendo, na wale wamtafutao nao wamtafute katika upendo. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4:8. Mungu ni upendo. Huyu Mungu wetu ni upendo. Kama hatuna upendo, dini nzuri haijatosha. Wakinificha na wewe wakikuficha, kujua kwamba inabidi uwe na upendo. Wakikuletea habari za kukubariki, zile baraka, yale mafanikio ipo siku utayapata, lakini hayatakufungulia mbingu. Upendo huu unashuhudia mtu kwamba kweli ana utu ndani yake. Na kwa kupungukiwa na utu au na upendo huu, watu wanauana kimbari. Kwa kukosa upendo huu, watu hawana huruma na wengine. Je, Kristo atakapokuja ataikuta imani na upendo bado vipo? Upendo huu ni kitu kikubwa, kinazidi dini na imani yako. Una dini nzuri, je, una upendo? Nimesema ukisoma Wakorinto wa kwanza 13, unaweza kusoma 1 unafika 4, ukiteremka 4 hadi 8 wanakuambia 4 hadi 8 wanatuambia amri 13 za upendo, wanazisema pale zenye hauwezi kufeki. Sasa wewe ambaye una kinyongo unakosa upendo. Upendo inapokukosa, ndio maana uliweka kinyongo, na kinyongo kile kinakusukuma sasa kwenye kisasi, na hiki kisasi kwenye kinakupeleka wewe sasa ndio utamaliza vibaya kuzidi hata mwenyewe ulipizia kisasi. Tunaenda habari za Mathayo tena 7. Tumesema habari za hii Torati, sheria ya Musa. Mtu alikuwa akitoboa mwingine jicho, naye jicho lake linatobolewa. Hata ng'ombe yako ya dume ikiua ng'ombe ya dume ya jirani, utalipa ile ng'ombe. Ng'ombe yako ikienda haribu mimea ya watu, utalipa mimea. Yesu yeye alipokuja aliondoa neno kisasi. Sheria ya Musa ilikuwa ni sheria ya kulipiza, lakini sheria ya Yesu ni sheria ya msamaha wa dhambi, ni sheria ya kusamehe kila kosa ingawaje uzito wake. Amen. Tungali bado tuongea kuhusu msamaha, ninaenda na neno kwanza kinyongo ambayo tulita kwa Kiswahili kingine nongo hii, au tulita grudge kwa Kiingereza, hii rancune. Tulisema rancune hii inaanza kwa tendo, tendo linaleta hasira. Unaweka hasira muda, unasema sitaiachilia mpaka nimalize. Na kama haujatimiza kwa kulipisha, hautasinzia. Ile tukaita ni kinyongo kinachokutesa. Na hiki kinyongo kinachobakia kinakupeleka sasa ulipize kisasi. Na unapolipiza kisasi, matokeo yake unahukumiwa na wanadamu na unahukumiwa na Mungu hakimu mkuu wa mataifa yote. Amen. Mungu atusaidie. Mungu atupe neema tuelewe kwamba hatuitwe kulipiza kisasi. Hapana, tunaitwa kusamehe, tunaitwa kuachilia, tunaitwa kutupa. Sio ujinga. Kusamehe sio ujinga. Kusamehe ni nguvu. Kusamehe ni moyo mkuu, ni moyo wa ujasiri, ni alama ya Roho Mtakatifu ndani yako.
Ni kujionyesha kwamba wewe ni jasiri katika kuona kila kitu kwamba kiko chini yako, na kwamba kuona kwamba neema haijaisha juu yako. Mungu atusaidie. Tunasoma Mathayo 7:1 hadi 5. Ninatembea na neno hili nikilisoma katika Kristo Yesu. Neno la Mungu linasema hivi, nasoma katika lugha ya Kifaransa. Ne jugez point afin que vous ne soyez point jugés. Watu wamekuwa wahakimu, waamuzi juu ya wengine. Juge du matin au soir. Yanaamka kazi yake ni kuhukumu wengine tu. Yeye haonake ubaya wake ni kuhesabu wa wengine. Yeye ana koleo mkononi, anazoa anatupiana. Yeye anazoa anatupiana. Ona gisi iko. Yeye hakuoga, yeye hajua hubiri, yeye anapenda hivi, yeye anapenda heshima, yeye hivi, yeye anajivunaka, yeye anakuwaka na dharau, yeye anakuwaka na kiburi, watoto wake wanakuwaka hivi. Kazi yake ni kutetana, na mtu mwenye pepo ya kutetana ni mtu mwenye kuhukumu, sababu hajitambue yeye, anaona njoo wengine. Yesu atusaidie. Sasa waenda mbingu, haijalishi kabila yako ikikutia umbea, kama biashara, kama kabila, kama lugha yako, kama sura yako, kama nchi ambayo umetoka, njoo inaweza kukufanya ukue mumbea. Kazi yako na kuletea habari za mbingu. Amen. Furaha yetu tuonane mbingu. Tusahau shida, tusahau tabu, tusahau mabile, tusahau magonjwa, tusahau ajali za dunia, tusahau mamizozo na watu. Siku moja tutatoa ripoti ya kazi tulitumika duniani. Kumbe bado ni muda ambao nakwambia neno hili linagusa habari hizi za kijamii, linagusa mfumo wa kijamii, mfumo wa kiroho na mfumo wa afya. Neno hili la kinyongo, neno la kisasi. Amen. Kama tunda la Roho wametuambia juu ya mambo haya hakuna sheria. Wagalatia 5:22 wametuambia hakuna sheria. Lakini ukisoma 19, mstari wa 19, yale mambo yote mwisho wake ni sheria. Wamesema usihukumu usije ukahukumiwa. Kama hautaki, unataka upone hukumu, wewe epuka kuhukumu wengine. Maana kile kipimo unachokipimia wengine njoo watakupimia wewe. Wewe unasemanaka sana, lakini na wewe nyuma yako wanakusema. Mtu anapita unamsema, unamsema, na wewe sana unatoka na wewe wanabaki wanakusema. Wewe unajiona wewe ndiwe bora, lakini wewe unasemwa. Kama hautaki usemwe, nyamaza. Wakikuita jina lenye haupendake, ukiwa na lilia, wanakuitaka lile jina sababu wanajua kama wanapenda wakuone ukilia. Na wewe mwenye kutetana unafanya watu wakutete, na hata Mungu mwenye angekutetea hata kutetea, sababu na wewe ndio kazi yako, na yote inalipwa hapa hapa. Petro aliuliza, tutapata nini tumeacha jamaa zetu? Wakamwambia mtalipwa hapa na mtalipwa uzima wa milele. Mia hapa na uzima. Sasa mia gani utapata hapa na humfuate Kristo? Petro, unaahidiwa mia hapa, unaahidiwa amani ya roho, unaahidiwa afya nzuri, unaahidiwa watoto wenye kumtii Mungu, unaahidiwa ndoa nzuri, unaahidiwa utulivu, unaahidiwa baraka za roho na mwili, unaahidiwa mafanikio, unaahidiwa bahati ya kila siku hapa kudunia, sababu unatembea na Bwana wa bahati Kristo. Lakini kama wewe umeamua utembee na usutu wa umbea, umeamua utembee na mauaji, utembee na wizi, utembee na uchawi, utembee na uzinzi wa kupitiliza, umeamua wewe hapa kwanza mia hauna na uzima wa milele hauna, hapa utatumika, utakuwa shapu kweli, na wenyewe wanaona unachangamuka, lakini mwisho wako ni mubaya, sababu hapa hauna mia, umeipoteza sababu umeacha Kristo. Yesu ndiye anapana ile mia ya kudunia, ile dufu ya hapa, yeye ndiye anapana na uzima. Yesu atusaidie. Car on vous jugera du jugement dont vous jugez et dont vous mesurez, non, et l'on vous mesurera avec la mesure dont vous mesurez. Pourquoi vois-tu la paille qui est dans l'œil de ton frère et n'aperçois-tu pas la paille qui est dans ton œil?
Ou comment peux-tu dire à ton frère, laisse-moi ôter une paille de ton œil, et toi tu as dit, non, et toi tu as une poutre dans le tien? Hypocrite, ôte premièrement la poutre de ton œil, et alors tu verras comment ôter la paille de l'œil de ton frère. Ni kwamba kuna wengine yanaona kajani naliita jani, kajani kako ndani ya jicho la mwingine, lakini yeye ndani yake mna boliti ya kijiti. Jani halina kilo, lakini kijiti ndani ya jicho lako linapima. Wewe unaona mwenzako kwa kuwa labda kuna udhaifu alipata, labda alijibizana na mwingine kwa kushindwa kujizuia, lakini wewe unasahau, au kama wewe ni mzinzi, unafunika funika tu. Na wako wengi, na Yesu amewaita wanafiki wanaoona makosa ya wengine. Na kuna wengine wako najipa na bidii na kuhubiri Injili, anasahau yale anaacha nyumbani au yale alikuwa anafanya jana. Kwa nini watu wanakokota na kuongeza laana? Sababu gani? Machafuko imeingia hata mahali patakatifu. Machafuko imeingia na kwenye madhabahu. Mwana wa Mungu, kabla upande pale, ujioji kwanza, mbele upande kwenye madhabahu matakatifu. Sababu gani? Unaposimama pale, wewe unasimama ukiwakilisha Mungu. Wewe ni wakala wa mbinguni kusaidia watu, ukiwaletea kioo ya dhamiri zao wajitambue. Lakini sasa kama wewe ambao unasimama pale uoneshe watu kioo ya neno la Mungu wajijue, wewe mwenyewe unaikalia madhaifu yako, unafananishwa na huyu mnafiki ambaye anahukumu mtu kwa kijani jichoni, yeye ndani mna boliti la mti kuu uko ndani haoni. Na tukimjia tukamwambia, mtumishi, leo kabisa ulitubariki, Mungu akubariki, lakini mbona na wewe hiki kinakusumbua? Ukimonya anakwambia maisha yote, na kama utafukuzwa ufukuzwe. Lakini tumeambiwa tujitambue ili tusihukumu wengine. Tujue kwamba hakuna mtakatifu, lakini sote tunakimbia nyuma ya utakatifu. Hakuna mkamilifu, sote tunajitahidi kuwa wakamilifu, lakini tujue kwamba tumeambiwa tuwe watakatifu kama vile Bwana Mungu wetu alivyo mtakatifu. Ndiyo makusudi ya Mungu kwako na kwangu, uwe mtakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu kwako. Usihukumu. Na Warumi 12:17 hadi 21, neno la Mungu linatuambia usirudishe mabaya kwa mabaya. Amen. Wewe mwenyewe unatumainia kisasi na kuletea neno wa Korinto Warumi tafadhali. Warumi 12:17 unateremka hadi 21, usirudishe ubaya kwa ubaya. Alikufanyia hivi kwa kuwa umesamehe, wewe mtendee wema. Wewe mupatie amani na furaha hata yeye amekusonga. Usirudishe ubaya kwa ubaya. Hauna sababu ya kumwambia Mungu, najua mimi na mimi alikuwa ashanitesa, ilibidi leo nimupe makashi. Mungu, uta comprendre, utaelewa tu Mungu. Mungu utaelewa tu. Na mimi niko mtu. Roho, moyo hauna mfupa Mungu. Na mimi ilibidi leo nimuoneshe. Unashindwa na udhaifu ule na neno hili unalikiuka. Warumi 12:17. Bwana Yesu atusaidie sana. Warumi 12:17. Ne rendez à personne le mal pour le mal. Recherchez ce qui est bien devant les hommes. Alikufanyia ubaya, wewe usimlipishe ubaya tena. Wewe usimrudishie ubaya, njoo upumzike. Ukimrudishia ubaya njoo upumzike, utakosa amani na neno. Usijibu neno kwa neno. Kama ni neno la laana, sema kwa jina la Yesu. Usilale na neno la laana. Sema nimebarikiwa, sitalaaniwa, sitakufa bali nitaishi, nami nitashuhudia matendo makuu ya Mungu, sitakufa. Atakwambia utakufa ule ule, unamwambia kwa jina la Yesu sitakuwa kitu, nina Mungu mkuu ndani yangu, tumaini la utukufu. Na unajiendee. Amen. Lakini Kama ni neno eti mjibiane, mwambie Mungu wangu akujibu, sina la kukujibu hapo. Mungu ni shahidi. Waliobarikiwa, waliofanikiwa wanachekelea wale ambao hawakufanikiwa. Wewe hata unakosa mwenye ana pato lile anakucheka, mwambie Mungu wangu akujibu. Mungu aliyekubariki na mimi atanikumbuka kwa wakati wangu. Inatosha. Yesu hakumjibu shetani vibaya, alimjibu imeandikwa. Je, inaandikwa akilini mwako? Je, imeandikwa unakumbuka kwamba imeandikwa laana pasipo sababu haina mamlaka? Wewe kusema ujiinspire sana na wazee waliokulea, ujiinspire sana na mama yako, utaharibika, utabomoa. Kuna mambo mengine usiige. Kama mzazi wako hakutenda mema, usiseme unatenda kama yeye. Wewe utakuwa kama yeye au utakuwa vibaya kumzidi. Wewe uwe wewe, be you, don't be other. Anyone, don't be no one, just be you. Uwe wewe, maana utalipwa na mshahara wako ni wako na ni wa kipekee. Wokovu ni wa kibinafsi. Kusamehe ni akiba unajiwekea, hauiwekee mtu. Na wewe kama mtu anaparua tu gari yako, anakuja anakulilia nisamehe, wewe mpaka tu ukimsamehe na wewe kesho utaparua, na wewe mwingine atakusamehe, anakulipisha, anakulipa. Ndiyo. Mema unayoyafanya haiko ule mwenyewe anatendea ndiye anayarudisha. Mungu anapitia mwingine. Na kama ulifanya mema na wewe rudia kwa Mungu. Mungu, kwa nini mimi haya yananipata? Naomba uonekane. Mungu ataonekana na atakukumbuka. Amen. Amen. Usirudishe ubaya kwa ubaya. Niende, naona muda unayoyoma, naenda nikwambie neno moja. Hili neno naenda kuambie kwamba kazi ya kuhukumu Mungu ameishika mwenyewe. Kalamu ya hukumu, kalamu ya sio ya wino, ni kalamu ya damu ya Yesu. Sio wino. Huu wino wa kijani, huu wino wa blue, huu wino wa njano, wino huu wa mweusi. Hapana, ni damu ya Yesu iliyoleta msamaha kwa wote. Huyu ambaye ameitwa leo mwana kondoo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Huyu aliyeingia juu ya msalaba iliyokuwa alama ya laana, yeye alikubali kuleta hiyo alama ya laana, akaigeuza kuwa alama ya baraka, akaigeuza kuwa alama ya jumlisho na nyongezo juu ya maisha yako. Ndiye ana uwezo wa kuhukumu. Amen. Kwa kuwa injili ya huu msalaba, naamini ni Wakorinto wa kwanza 1:18. Habari za msalaba ni upumbavu kwa wanaopotea, lakini ni nguvu za Mungu kwa walio ndani ya Yesu. Hii msalaba imetuletea msamaha, imetuletea neema. Neema ni kukupa haki yenyewe wewe ulikuwa hustahili. Na wewe usijikamate kama wewe njo bora kuwazidi. Anayejikamata kuwa bora kuzidi wote ana udhaifu. Ana udhaifu. It doesn't matter who you are and how you are. Just be you, understand how you are. Ujue kwamba we have something in common. Mrefu kuna kile anacho cha ujumla, cha kukutanana na mfupi. Mnene kuna kile ambacho anacho kinachomkutanisha na mwembamba. Mweupe kuna kile ambacho anacho kinamkutanisha na mweusi. Ni kwamba hakuna wa kujivuna. Sote tuna pua linatoa uchafu, sote tuna jicho linatoa machozi, sote tuna mwili unagonjwa, madhaifu yako mengi. It doesn't matter mrefu au mfupi. Ukiingia hospitalini, hospitalini mna warefu, hospitalini mna weusi, mna weupe, mna wafupi, mna wanene na mna wembamba. Hospitalini mna wasomi, hospitalini mna wanajeshi, hospitalini mna waliotumika benkini, hospitalini muko watu wote, sababu mule it is a common place wherever everyone is supposed to be in a case. Naye mwili inamrudisha kwamba ujitambue kwamba uko mtu. Amen.
Wanapotengeneza jeneza, wanatengeneza wakijua hii itaingia kama mtu wa urefu, wanajua urefu wa watu, lakini hawajui hii ni ya mweusi au ni ya mweupe. Wanatengeneza tu, wanaweka pale. Kwa nini mimi nijivune? Kwa nini nijivune juu nakupita sentimita 2? Juu nakupita kidogo tu, au juu unanipita kilo, ujivune juu wewe uwe ulipata yote unayo, ukapewa neema, ulinda neema. Amen. Mungu atusaidie, Mungu atukubali, Mungu atupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo. Nimekuambia kwamba kazi ya hukumu ni kazi ya Mungu pekee. Mungu pekee ndiye anahukumu. Sasa ninaomba niachie hapa kwa sababu ya muda wetu kuwa mrefu. Wakati utasoma, ninakusihi sana uangalie kwamba kuna wale Mungu alipatia kazi ya kuhukumu. Mungu aliita waamuzi. Kwa mujibu wa sheria, wao walikuwa wakihukumu taifa la Mungu. Musa alisimama kwa wakati wa safari, watu walipokuwa wana mizozo, alikuwa akiwahukumu na kuwapa haki au sheria. Kiasi kuna wakati Yetro babaye mkwe alifika akaona kazi ni nyingi, anapokea asubuhi mpaka jua linazimika, iko anapokea watu. Yetro kuhani babaye mkwe akamwambia, mwanangu, kazi iko gumu, inabidi ufupishe, upunguze kazi. Chagua watu wa viongozi wengine waliokuwa chini yako watakao kusaidia kuhukumu watu kama hali inakuwa gumu, waje kwako hatimaye. Na ndipo walipofika katika nchi ya ahadi Kanaani, walipewa waamuzi. Walifika mule katika nchi ya ahadi, walifika wakiwa na Yoshua, ndiye alikuwa aliwaingiza, na yeye pia aliwakumbusha ahadi, aliwakumbusha pia Torati waliopewa toka jangwani. Na gisi alisema akawaambia, mkumbuke Mungu alilowatendea. Kama mtachagua Mungu aliyekata bahari ya Shamu, aliyesimamisha mto Yordani, aliyewalisha kwa mana, aliyewalisha nyama siku 30 za kwale jangwani, aliyewavusha mpaka sasa amewapa nchi ya asali na maziwa. Kama mtamfuata ule, mchague leo. Kama mtafuata miungu za hapa, miungu za Wayebusi, miungu za Wahiti, kama mtachagua miungu za Wakanani, kama mtachagua zile miungu wa Amori, mchague, ni uamuzi wenu, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Amen. Uamuzi mzuri. Sasa Mungu aliweka hao waamuzi. Tulikuwa na waamuzi wakina Otnieli, tulikuwa na wakina Ehudi, tulikuwa na wakina Debora, tulikuwa na wakina Gideoni, tulikuwa na waamuzi wakina Yefta, tulikuwa na wakina Samsoni, tulikuwa na wakina Eli, tulikuwa na wakina Samueli. Nabii wa mwisho na huyu mwamuzi wa mwisho alikuwa ni Samueli. Huyu Samueli ndiye aliwapa mfalme, aliwakabidhi, huyu ndiye mfalme wenu anaitwa huyu, njoo huyu Sauli. Na huyu Sauli naye alibakia ndiye akiwaongoza kama mfalme, lakini mbele ilikuwa ni mwamuzi. Kazi ya hii ya hukumu haipewe wewe mtu kama mtu, lakini kwa ajili ya kundi lote, kwa ajili ya nchi. Kuna hawa ambao nao wanaitwa watumishi wa Mungu wanapotenda kazi ya sheria na uamuzi. Amen. Wewe ujue kwamba haupashwe lipiza kisasi kwa anayekukosea, mwachie Mungu. Na sikwambie kwamba kila tatizo upeleke kwenye sheria. Na neno la Mungu Paulo anatukataza kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Unaweza soma moja pale mpaka nadhani ukiteremka hata 5. Wametuambia mkiwa na mizozo kati yenu msikimbilie kwa mataifa. Mataifa ni hawa hawa tena. Na wao watu hawatafutaki watu. Hawezi ona polisi kwenda nagonga milango anatafuta kesi. Hapana. Hawezi ona magistra anaenda natafuta kwenye milango, hodi, mume na mke mlikosana.
Mtoto na baba mlikosana, kaka na dada mlikosana, mlibakana au mlipigana jana. Hautaona. Mliiba, mlipoteza telefone, ilikuwa hauwezi kuona. Serikali akienda natafuta mizozo milangoni, yeye anasubiri watu wenyewe wanampelekeaka nazo. Yesu atusaidie. Na ndio maana kule anayo mamlaka kapewa na Mungu apane haki. Wewe unayetumika kwenye kazi ya sheria, pana haki kwa mujibu wa sheria, kwa kutii haki na umuogope Mungu. Ndiyo maana tunahitaji viongozi wanaomcha Mungu ambao wanajua kwamba hawapashwe dhulumu mtu. Amen. No revenge. Hapana kisasi, hapana kujilipizia kisasi. Neno hilo ndilo tu nataka nimalize nalo, kukwambia kwamba kuna wale ambao wamepewa kazi ile ya kutenda kazi ya sheria. Tukisoma wa Samueli wa pili 7:11, lakini napenda tu tusome kitabu cha Warumi 13. Romains 13, chapitre 13, verset 1. Que toute personne soit soumise aux autorités supérieures, car il n'y a point d'autorité qui ne vienne de Dieu. Et les autorités qui exercent, non, qui existent ont été instituées de Dieu. Muwaheshimu viongozi kwa kuwa hakuna uongozi usiotoka kwa Mungu, na wale ambao wanaongoza waliwekwa na Mungu. Yawezekana wewe unadhani kwamba rushwa ndio ilikupitisha. Mungu alijua uingie je pale. Kumbe unapoingia usisifu rushwa, ujue kwamba Mungu alikusudia wewe ndiwe uwe. Amen. Usiseme oh, niliingia hapa nitawatesa, sababu niliingia hapa juu baba yangu naye ni mfalme na mimi nimekuwa mfalme ambaye ninapaswa kurithi, inabidi mimi niwatese. Kumbuka Roboamu alisababisha ufalme wa Sulemani kukatika mara mbili baba yake kisha kufa. Mungu atusaidie sana. Roboamu walimshauri akakataa kutumika na watu waliotumika na baba yake, na kisha ufalme ulikatika vipande viwili. Alibakiana sehemu mbili tu, lakini kulikuwa Samaria ilienda na sehemu 10. Na leo tunajua kwamba mji wa Daudi ulibaki mdogo. Tunaendelea. 13, nasoma mstari wake wa pili sasa. C'est pourquoi celui qui s'oppose à l'autorité résiste à l'ordre de Dieu que Dieu a, à l'ordre que Dieu a établi. Anayempinga kiongozi anapinga sheria Mungu aliyoiweka. Vijana mnaonisikia, tembeeni vizuri katika ujana wenu. Wengi sababu hii ni kijana anajua kwamba mimi hakuna ndani izigusa. Wewe polisi anakusimamisha unamgangia. Wewe uko unagangia, uko unasimamia, unajua uko unakosa. Lakini unataka upigane na polisi. Unapigana pia na neno la Mungu. Heshimu viongozi, maana wanaoongoza waliwekwa na Mungu. Tunajua tu kama si wenye kushika Biblia tu ndio watumishi wa Mungu, na wanasheria ni watumishi wa Mungu wenzetu, na sisi hatuwezi kugusa Biblia tuhubiri kama hatusaidiane nao. Na ndio maana unakuta government inaheshimu watumishi wa Mungu, na sisi watumishi wa Mungu tujiheshimu, tusaidie nchi kuboreka, na Mungu atatukuka. Eti anayepingana na kiongozi anapinga sheria aliyoiweka Mungu. Et ceux qui résistent, no, yes, et ceux qui résistent attireront une condamnation sur eux-mêmes. Wanaopinga sheria wanajikokotea adhabu. Naenda mstari wake wa tatu. Ce n'est pas pour une bonne action, c'est pour une mauvaise que les magistrats sont à redouter. Veux-tu ne pas craindre l'autorité? Unakataa kuheshimu uongozi? Fais bien, oh non, fais-le bien et tu auras son approbation. Wewe unakataa, hauwezi kuheshimu sheria. Wewe utaona matokeo yake. Utaona matokeo yake. Unataka uzeeke bila kufungwa, heshimu sheria. Unataka utumishi wako uheshimike, heshimu sheria. Sheria ya Mungu na sheria ya sheria ya dunia, ya viongozi wa dunia, wakuu wa dunia. Yes.
Mstari wa 4, le magistrat est serviteur de Dieu pour ton bien. Amen. Hakimu huyu, mwanasheria huyu ni mtumishi wa Mungu. Avocat unayenisikia, magistrat unayenisikia, tout juriste, kila mtu wa droit, kila mtu wa science politique, kila mtu ambaye anafanya kazi ya sheria, wewe ni mtumishi wa Mungu. Amen. Wewe ni mtumishi wa Mungu mwenyewe unakaa mkoti, wewe ni mtumishi wa Mungu. Amen. Every judge in the court, every magistrate in the court, every lawyer, you are a servant of God. You have to honor God and work accordingly, according to the law. God will reward you. Lakini ukijua kwamba wewe unatumikia sheria, unatumikia nchi, na kuletea ujumbe kwamba mpendwa, uko mtumishi wa Mungu, wewe mwanasheria uliwekwa na Mungu ili upatie watu haki yao kwa mujibu wa sheria. Aha. Yes. 4. Yes, le magistrat est serviteur de Dieu pour ton bien. Mais si tu fais le bien, yes, mais si tu fais le bien, crains, car ce n'est pas en vain qu'il craint, car ce n'est pas en vain qu'il crée, non, ce n'est pas en vain qu'il crée l'épée, qu'il porte l'épée. Je reprends. Mais si tu fais le mal, crains. Ukifanya ubaya ogopa, tafuta kisi utatengeneza ule ubaya. Mais si tu fais le mal, crains, car ce n'est pas en vain qu'il craint. Non, qu'il porte l'épée. Unapofanya ubaya, si tu kwa bure ndipo mwanasheria huyu anachukua upanga. Non, ce n'est pas en vain qu'il porte l'épée. Étant serviteur de Dieu pour exercer la vengeance et punir celui qui fait le mal. Amen. Nisaidie wewe usome kwa lugha yako, usome huu mstari wa 4 wa Warumi 13:4. Le magistrat est serviteur de Dieu pour son bien. Pour ton bien. Mais si tu fais le mal, crains, car ce n'est pas en vain qu'il porte l'épée. Étant serviteur de Dieu pour exercer la vengeance et punir celui qui fait le mal. Ah, kumbe huyu mwanasheria ni mtumishi wa Mungu, na anaposhika upanga hashike upanga kwa bure, ni kwa kuhukumu na kuadhibu anayefanya mabaya. Huyu amepewa mamlaka ya kulipiza kisasi. Huyu mtu alifanya hivi, wanampeleka kwenye serikali, anafungwa kwa mujibu wa sheria, anaadhibiwa. Hapana wewe eti unaenda shambulia jirani, utafungwa kuzidi ule jirani aliyekukosea. Amen. Na ndio maana ikiwa shida yako, na kuwarudisha kwa Wakorinto wa kwanza sura yake ya 6, unasoma 1 na unafika hata 5, wametuambia kukiwa mizozo kabla iende kwa hawa ni watumishi wa Mungu, kwa kuwa wamepewa hiyo mamlaka. Kabla hii shida ya wana wa Mungu iende, wana wa Mungu mwende kwa viongozi wenu muwaelezee kwamba mko na shida, mume na mke mko na shida, mbele mwende kukoti. Inawezekana yule magistrat mko na waamua naye ni divorce na ana shida zake, mwende kwa watumishi wa Mungu msikie kama watawasikiliza na wawasaidie kwanza, mbele mupatie dunia kuamua. Amen. Na wewe unapofanya kosa ogopa, ili usije ukahukumiwa, kwa kuwa huyo amepewa upanga kwa kuadhibu. Nimesema Wakorintho, Warumi 13:1 hadi 5, nikwambie, ambaye pia ni hakimu, ambaye ni muamuzi na ni mwenye kuhukumu ulimwengu. Anahukumu wanaohukumu, anahukumu wanasheria, anahukumu watumishi wasiotii, anaheshimu wenye imani zozote zile, anahukumu kila lugha, kila rangi na kila kabila, analipisha na anaahidi kujilipizia kisasi. Ni Kristo Yesu. Atakaposimama na kukaa kwenye kiti cha hukumu, hakuna tena huruma, hakuna msamaha, hakuna rehema tena, maana ameacha kiti cha rehema, sasa kiti cha neema, amekaa kwenye kiti cha hukumu ili alipe kila mtu kisi alitenda. Ni Yesu Kristo. Soma kitabu cha Luka, soma kwanza Mika 5:15, soma Luka 21:22, unaendelea na usome pia Mathayo 13:41, utasoma pale. Kwa mwisho utaenda kunisaidia ukonklire na Ufunuo wa Yohana 20 Mstari wake wa 10 hadi 15, utaona kwamba pale kumeandaliwa ziwa la moto. Ziwa la moto ili hasira ya Mungu iishe. Atakapoadhibu kusudi amalize hasira kabisa yake, anasema uchafu wote ameteketeza. Ziwa la moto liko. Mungu akusaidie ukimbie ziwa la moto. Run far. Run far from this hellfire. Run far. Run away. Uponye nafsi yako ingali muda. Muda ni mfupi, okoa maisha yako. Okoa, kimbia, kimbia moto wa Jehenamu, maana hili ziwa limeandaliwa, hili tanuru lisilozimika liko kwa ajili ya kulipiza kisasi cha dhambi. Kisasi cha dhambi. Yesu amekania. Angalisho na yule anayekukania, mwenye hawezi kufanya, hawezi kutenda sasa, lakini anakusubiria kesho. Angalisho, angalisho na yule si mdhaifu, lakini ni shujaa. Uwe makini. Kwa mwisho naomba usome tu vesi moja ambayo unajisikia ikija mkichwa, tuisome. Waebrania 10:30. Waebrania 10:30, neno la Mungu linasema hivi katika jina la Yesu Kristo. Hébreux 10:13, non 30. Car nous connaissons celui qui a dit, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Et encore, le Seigneur jugera son peuple. Amen. Hukumu ni wa Mungu na malipo ni ya Mungu, na ameahidi yeye mwenyewe atahukumu watu wake. Mtu akikusumbua hauna sababu ya kumshambulia, mwachie Mungu. Mungu atakusaidia kumhukumu. Na Mungu anapohukumu, radi, hukumu ya Mungu haipigi kama radi au mungurumo ya mvua, haipigi kama silaha ya nuclear, haingurumi hata kama kiso unasikia silaha yote inanguruma. Mungu anapoadhibu adui yako, wewe unakuwa kuko naangalia tu, na yawezekana hautajua hata kama Mungu yuko anatenda. Watu wanateseka kwa fimbo ya Mungu, maana Mungu ana muda wa kulipiza kisasi. Lakini kisasi cha mwisho tumeambiwa Ufunuo wa Yohana 20:10 hadi 15, ziwa la moto. Hukumu ni wa Mungu peke. Kitabu cha Mathayo hapa kwa tulisema, unaona kwamba hata shetani mwenyewe naye atalipizwa, ataadhibiwa. Kisasi cha Mungu kitaadhibu na shetani aliyeasi mbinguni, lile kosa alilolifanya mbinguni lile, hata mbingu itakunjwa na kufanyika mbingu mpya, na huyu ibilisi naye ataadhibiwa, maana kisasi cha Mungu kinaandaliwa. Na tujue kwamba wale ambao wanakubali kumtumikia shetani wasubiri, nao watahukumiwa pamoja na yeye, kwa kuwa kisasi cha Mungu kiko mlangoni. Ziwa la moto, shetani atafungwa kwa minyororo na kutupwa ndani, na adui wa mwisho wa kusetwa ni mauti. Mungu akusaidie, umuogope Mungu, ukimbie kisasi cha Mungu na uache kujilipizia kisasi. Usamehe kwa bure, ujipe amani ya roho na utapokea furaha ya wokovu katika Yesu. Amen. Mungu akubariki na kukumbuka na kuinua daima. Mungu akusaidie na akupe moyo mkuu. Tuombe Mungu. Mtakatifu Mungu Baba yetu, tumesikia neno la uzima linatumiza, linatuvunja, linatushusha, na uwezekana wengine wamejisikia kukwazika, lakini wote nawatakia kufarijika tena na kukuogopa. Oh Yesu, moto huu, ziwa la moto hili tunalikimbia kwa kukimbilia kwa Yesu, ili tujue kwamba hakuna tena hukumu kwa walio ndani ya Yesu. Utusaidie tumalize vizuri, tujue kwamba wewe tu ndiwe unaahidi kuadhibu mataifa, wanaoadhibu wengine hata duniani, hata hao wanasheria uliowapa kazi, nao watahukumiwa wasipohukumu kwa kulingana na mapenzi yako. Utusaidie tukuogope, saidia kanisa lako likuogope, bariki watumishi wako na kuwawezesha waseme kweli, waambie watu wako neno liwezalo kuponya nafsi zao. Wakimbilie kwa Yesu, wakimbie ziwa la moto. Kwa jina la Yesu hatutalipiza kisasi tena, bali tunakubali kuachilia, kusamehe na kuomba Mungu atusaidie. Mungu bariki huyu baba, huyu mama ambaye amesikia na ambaye atakayesikia, wote wainuliwe na mkono wako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki.